Maonyesho ya jinsi mradi wa kampuni ya Uchina ya Sky Power utakavyokuwa baada ya kukamilika. Huu ni mradi unaonuiwa kupunguza hasara wanayopata wawekezaji wa kaunti ya Nyamira kutokana na kutatizika mara kwa mara kupata huduma ya nguvu za umeme.
After the generation of that power, then we will need what you call the PPA, that's power purchase agreement from the Minister of Energy. But I don't think this is a problem because we are importing our energy from elsewhere.
Kutokana na mradi huu wa uzalishaji wa nishati kwa miale ya jua, megawati 50 za kawi zitatumiwa katika kaunti hii mbali na kujumuishwa katika mgao wa kitaifa wa kawi.
What we are providing is land, and they will source for an offshore loan. We are not the ones, the investor, the person who is coming to co-invest with us will source for an offshore loan, and ITA, which is, I mean ATI, which is African Trade Insurance Agency, will offer a guarantee. You cannot start these things without the national guarantee.
Kulingana na gavana wa kaunti hii ya Nyamira John Nyagarama, serikali ya kaunti imetenga ardhi kitakapojengwa kiwanda hichi katika sehemu ya Sironga, eneo bunge la Mugirango Magharibi. Kampuni ya Sky Power itautekeleza mradi huu kwa fedha za mkopo utakaodhaminiwa na shirika la African Trade. Alex Kiarie, QTV.